Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Suala la kumwadhinia mtoto anapokuwa amezaliwa kwa sikio la kulia na kukimiwa kwa sikio la kushoto, jambo hili ni sunna au sio sunna? Jambo hili wamelizungumza baadhi ya wanawachuoni wa fiqh katika vitabu mbalimbali, lakini wamestadili na hadithi iliyokuwa dhaifu. Hadithi ambayo imetumika ni hadithi dhaifu, na jambo linapokuwa limejengeka katika hadithi dhaifu halifai kulifanyia kazi. Kwa hiyo sunna ni kuacha, sunna ni kuacha mpaka itakapokuwa imethibiti dalili, na dalili haijathibiti. Kama alivyosema al-Imam Shafi'i rahimahullah, idha sahha al-hadithu fahuwa madhhabi, itakaposihi hadithi basi hiyo ndiyo madhehebu yangu. Kwa madhehebu iliyokuwa sahihi ni kushikamana na hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtoto akizaliwa kuna kitu kinaitwa tahannuki. Tahannuki ni wewe kumchukua mwanao kabla hajanyonya kwa mamake, katafuna tende afukamlisha yule mtoto yale mate ambayo umetafuna ile tende, kwa maana kwamba chakula cha mwanzo kuingia katika mdomo wa yule mtoto, katika tumbo la yule mtoto. Kwa anaweza ima mzazi mwenyewe akafanya, na ima anaweza akamchukua mtoto kumpeleka kwa mtu mwema anayemuona huyu ni mtu mwema wa kheri, akafanya. Hiyo ndio sunna ambayo walikuwa wakiifanya masahaba, wakipata watoto wanawapeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume anatafuna tende, anamlisha yule mtoto, kisha anamuombea dua. Kwa kitakachobakia kwako wewe, mtoto kazaliwa hospitalini, hakuna nafasi hiyo tayari, hiyo nafasi itakuwa ishapotea. Ama kazaliwa nyumbani, waweza hata wewe mwenyewe ukamfanyia, au mkeo pia anaweza akamfanyia mtoto. Na wewe tende hauna mpaka ukanunue siku ya Ramadhani, wewe itakuwa mtihani. Sasa hicho ndio kinachofanyika. Kwa sababu umekosa hiyo sunna, basi una nafasi ya kumwombea dua mtoto wako, ndio mlango uliobakia. Na baada ya siku 7 mtoto wako ukamfanyia akika. Akika mtoto wa kiume mbuzi wawili, mtoto wa kike mbuzi mmoja. Na wala hakuna masharti ya kuvunja mifupa, hakuna masharti ya asali. Unaweza kupika chakula watu waje kula nyumbani na ile nyama waje. Huwezi weza kuwagawia watu, wagawie na wewe upate kwako ule. Na wala hakuna idadi ya mafungo, mafungo ya matatu, yawe saba, yawe mangapi. Hakuna idadi kama hiyo. Kwa hiyo kitakachobakia kwako ni ile tahanuki na hakika kwa mwanao, na kumpa mwanao jina lililokuwa zuri, kumwombea dua mtoto wako. Wallahu a'lam.